Uhali gani mwanamichezo na mdau wa soka popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya naendelea vyema na shughuli zako za kila siku kama ulivyoweza kuzipangilia na Mungu anasaidia kikweli kweli. Ndugu mtazamaji, kama bado hujawa mwanafamilia wa Semaji la CAF TV ama kama ndo mwanzo wako wa kutazama taarifa zetu za kimichezo, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati, hasa pale tupatapo taarifa mbalimbali. Lakini pia usahau kulike, kushare na kukomenti kipi tuweze kukifanya na kipi tuweze kuleta katika taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kipo katika hatua za usajili ama kutafuta wachezaji ambao watakuwa na manufaa katika klabu hiyo ili iweze kufika katika malengo iliyoweza kujipangia, hasa viongozi lakini pia na mashabiki wanatamani waione timu hiyo ikiwa katika muunganiko mzuri na kuweza kuleta mafanikio makubwa. Moja kwa moja klabu ya Simba kwa hivi sasa imeshaweza kunasa baadhi ya saini za wachezaji ambao ni tishio katika bara la Afrika. Wa kwanza kabisa akiwa ni Jonathan Aluku ambaye anatokea katika klabu ya Sporting Lagos ya huko Nigeria. Mchezaji huyo kwa sasa tayari ameshaweza kunasa saini katika klabu ya Simba. Kilichobaki tu ni kuweza kumtambulisha na muda sio mrefu ataweza kutambulishwa. Lakini pia saini ya Aubrey Modiba anayekipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya kutokea huko South Africa. Mchezaji huyo tayari naye ameshaweza kutia saini katika kikosi cha Simba Sports Club. Kilichobaki tu ni kuweza kumtambulisha ili wa mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba Sports Club waweze kujua kikosi chao kimeweza kusajili wachezaji gani. Lakini pia bado kuna tetesi mbalimbali zinaendelea, akiwepo Walter Bwalya ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Hatayspor ya huko Uturuki. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengi akiwemo Faisal Salum, wote hao wanaweza kuhusishwa na kikosi cha Simba Sports Club. Tegemee makubwa kutoka kwa Simba Sports Club baada ya kuweza kuwasaini wachezaji hao. Lakini pia kwa tetesi mbalimbali, wachezaji ambao wapo katika tetesi wakiweza kusajiliwa, naamini klabu ya Simba ama kikosi cha Simba kitakuwa kimeweza kujijenga, ambacho kwa sasa kipo chini ya kocha Benchika. Anaendelea kukifua kikosi hicho ili kiweze kurudi katika hali yake kiliyokuwa nayo toka mwanzo, kwa sababu kimeweza kupoteza sifa yake kwa siku za nyuma ama siku za hivi karibuni. Kwa sasa kinahitaji kurudi katika muunganiko kiliokuwa nao na kiweze kufanya vizuri, hasa kwa kusajili wachezaji waliokuwa wazuri na kuweza kuwapa mkono wa kwaheri wachezaji ambao hawakuwa ama hawakuweza kuonyesha ile performance iliyokuwa nzuri katika kikosi hicho. Na kwa sasa Simba inahitaji wachezaji ambao wanajituma, wachezaji wenye uchu na mafanikio, na sio wachezaji ambao wanatafuta mafanikio yao wao kama wao na sio ya klabu. Kocha Benchika amesema anatamani kupata wachezaji waliokuwa wazuri, na kwa sasa tayari ameshaweza kupata baadhi ya wachezaji ambao walikuwa akiwahitaji akiwemo Jonathan Aluku pamoja na Aubrey Modiba, kwa sababu ameweza kuwatazama kwa muda mrefu na anaona wanafaa katika kikosi cha Simba Sports Club. Ndiyo maana ameweza kuomba wachezaji hao ama ameweza kuomba viongozi waweze kuwasaini wachezaji hao katika kikosi cha Simba, na muda sio mrefu wataweza kutambulishwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Tegemee nini baada ya wachezaji hao kuwa wameweza kusainishwa katika klabu ya Simba? Tegemee makubwa kutoka kwa Simba Sports Club, lakini pia tutegemee makubwa kutoka kwa kocha Benchika ambaye anaendelea kukifua kikosi hicho ili kiweze kufanya vizuri katika michuano mbalimbali kinayoweza kushiriki, ikiwemo klabu bingwa na NBC Premier League, lakini pia Mapinduzi Cup pamoja na Azam Confederation. Tutegemee makubwa kutoka kwa Simba, tutegemee mazuri ili timu hiyo iweze kuendelea na mashabiki waweze kufurahia matunda ya usajili unaoweza kufanywa katika kipindi hiki. Ndugu mtazamaji wa Semaji la CAF TV, na wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila Wakati hasa pale tupatapo taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante kwa muda wako na utazamaji wako mpenzi mtazamaji. Lakini pia usahau kulike, kushare na comment kipi tuweze kufanya na kipi tuweze kubadilisha katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Tunathamini uwepo wako, tunathamini uwepo wako na tunathamini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji. Asante kwa muda wako.